Kama unaandika, andika mfurahishe Mungu akufurahishe. Tusome kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Ukisoma vizuri andiko hili, ukitulia, linakupa tafakari nzito sana. Utakapojifurahisha nini kitatokea? Naye atakupa haja za moyo wako. Iko hivi, unaweza kuona namna gani ya kujifurahisha kwa Bwana. Kwa mfano, nyinyi wazazi, mtoto anayejifurahisha au mtoto anayekufanyia vitu vizuri utamfurahia, si ndio? Hata anaposema mahitaji yake ni rahisi kusaidiwa haraka kwa sababu anakufurahisha yule mtoto. Katika maandiko ya Biblia anasema nao utajifurahisha kwa nani? Kwa Bwana au kwa Mungu, naye atakupa haja ya moyo wako. Oh, kumbe kanuni iko hivyo. Oh, kumbe kazi yangu mimi nimfurahishe Bwana. Nikimfurahisha Bwana atanipa haja ya moyo wangu. Nikimwomba ananipa. Hata wakati mwingine nisipomwomba, kwa sababu anajua mimi ni mhitaji na nimemfurahisha, ananipa. Anajua mimi kijana nahitaji 1 2 3 4, kwa sababu namfurahisha Bwana atanipa. Unamfurahishaje Bwana? Kwa namna gani umfurahishe Bwana? Sasa mtu mwadilifu anaweza kupewa haja ya moyo wake. Kumbuka nakwambia mfurahishe Bwana au mfurahishe Mungu, naye atakufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwadilifu unaweza kupewa haja ya moyo kirahisi kwa sababu umemfurahisha Bwana kwa uadilifu wako. Mtu mwadilifu ni rahisi kusaidiwa shida yake. Hata watu ambao tunaishi nao, uwe mlezi, uwe mzazi, anakufurahisha moyo wako. Hata inapotokea ka ofa fulani, unampa kwa sababu amekufurahisha, amekuwa mwadilifu. Hiyo ni jambo namba moja. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 1:1. Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Mtu mwadilifu huyu. Bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu mwadilifu huyu. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Bwana tusaidie sana. Mtu mwadilifu, mtu asiyokaa barazani mwenye mizaha, mtu asiyofanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, mtu huyu anamfurahisha Bwana, na akimfurahisha Bwana na uadilifu wake, anapewa haja ya moyo wake. Bwana tusaidie sana. Jambo lingine, kumfurahisha Bwana. Kumfurahisha Bwana kwingine, kuwa mwaminifu. Watu waaminifu kwenye ibada, watu waaminifu, kampa nipelekee jambo fulani anapeleka. Kuna watu na bodaboda waaminifu, bajaji waaminifu, wengine mabasi, unajua kabisa basi fulani, basi nikipeleka mzigo wangu utafika salama eneo fulani. Hata kwenye maisha yetu tukiwa mwaminifu, unarahisisha kupewa haja ya moyo wako kwa sababu unamfurahisha Bwana. Mtu anayemfurahisha Bwana kwa kuwa mwaminifu, lazima Bwana amfurahishe, lazima Mungu amfurahishe kwa sababu amekuwa mwaminifu. Bwana tusaidie sana. Kama unaandika unaweza kaandika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 12. Kuwa mwaminifu. Tumeona namba moja, kuwa mwadilifu. Jambo lingine, kumcha Mungu. Mtu anayemcha Mungu katika roho na kweli, mtu anajituma mbele za Mungu, mtu anajibidisha kwa mambo ya Mungu. Usione ni hasara ulipokaa hivi, unakuja kila siku unaacha mambo yako, unafanya nini? Unamfurahisha Bwana. Unaacha kuja kuomba, unakuja kwenye kwaya, unakuja kwenye vipindi vya kuomba Mungu, unakuja kwenye vipindi vya mafundisho, unakuja kwenye vipindi fulani. Mtu ambaye anamcha Mungu na mambo ya kimungu anakuwa na bidii nayo, anasoma neno la Mungu, anatafuta Mungu anasema nini juu ya maisha yangu, anasema nini juu ya ujana wangu, anasema nini juu ya ndoa yangu, anasema nini juu ya kazi yangu, anasema nini juu ya biashara yangu, anasema nini juu ya eneo hili, anasema nini juu, anajibidisha, anamcha Mungu katika roho na kweli, anajibidisha, anatafuta uso wa Mungu, anatafuta kumfurahisha Mungu. Mungu nimfurahisheje? Nimfurahishe mama yangu vipi? Mama afurahi. Nifanye nini? Anakaa kichwa, anaumiza kichwa. Oh, anapata akili. Oh, ngoja nifanye labda jambo hili. Anatafuta tu, anatafuta tu. Nyinyi mashahidi, hata sisi ambao tuko kwenye ndoa, anatafuta hivi hivi nimfurahishe mume wangu au mke wangu kwa kitu gani? Unakaa tu nawaza labda, ngoja nifanye hivi labda atafurahi. Unatafuta tu kitu fulani, hivi nikifanya hivi atafurahi. Mwingine anasema ngoja nimfurahishe mwalimu wangu, ngoja nimfurahishe mchungaji wangu, ngoja nimfurahishe bosi wangu, kila mtu. Sasa mtu ambaye mcha Mungu anamfurahisha Mungu, kumfurahisha kuko Mungu atakufurahisha na wewe. Bwana tusaidie sana. Naamini tulioko hapa kuna kitu Mungu ameweka kukufurahisha.
Sema tu sasa hivi dunia sasa inatuchanganya. Yaani unaweza ukashindwa ukijituma sana mbele za Mungu, ukija kwenye maombi sana kuna watu wanakusema. Ukiwa sana unajibidiisha kwenye mambo ya uimbaji watu wanakusema. Ukianza kuhubiri sana watu wanakusema. Yaani ukianza kufundisha sana watu wanakusema. Sasa unashindwa kuelewa nifanye kipi na kipi. Sasa kwa sababu hauna neno unabaki njia panda. Sasa nifanye kipi? Nifanye kipi watu wafurahi? Nikifanya hivi watu wanachukia, nikifanya hivi watu wanachukia, nikifanya hivi watu wanachukia. Nifanye kipi? Sasa nikwambie, mtu yeyote anajibidisha kwenye mambo ya Mungu, mtu yeyote Mungu hawezi kumwacha. Narudia tena, sijakosea. Mtu yeyote hata kama mnamuona anapoteza muda, anakera, anaona mtu wa kanisani sana, kila mtu wa kuombaomba sana, wa kuja kuja kwenye ibada sana, yule mtu anapanda vitu vizuri vya kumfurahisha Mungu. Hiyo ndio kumcha kwake Mungu. Sasa saa Mungu akiamua kuanza kumfurumushia, kuanza kumpa asante, asante mwanangu, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, utashangaa. Hata mashuleni nyinyi fuatilieni vizuri, kama wale watu ambao hawajamwacha Yesu. Kuna watu walikuwa wanampenda Yesu sana na Mungu alikuwa anawasaidia sana, wanafaulu vizuri sana. Tofauti wale ambao walikuwa hawataki kusema mimi mambo ya dini dini, mambo ya achana na mambo ya dini dini. Fuatilieni vizuri hawa walivyomaliza hata chuo walipata kazi mapema sana. Wale watu wanakuwa tofauti kubwa sana. Na Mungu anawajaliaga haraka sana. Unashangaa maliza masomo yake, amepata ajira, amepata. Watu ambao hawataki Mungu, hawataki kuomba Mungu, wapo tu. Angalieni hata vijana, wale vijana wanaojibidisha sana kwa mambo ya Mungu, hasa mabinti. Mabinti ndio wanapata changamoto siku za leo. Mimi nimeshuhudia hata hapa kanisani, binti yeyote anajibidisha kwenye mambo ya Mungu katika roho na kweli, anamcha Mungu katika roho na kweli, Mungu lazima amfurahishe. Mwingine mtu anaweza kukufurahisha, unasema sasa Mungu nimpe nini huyu? Hapana, napiga goti, ambia Mungu, hebu muone huyu ndugu. Ona Mungu, unasikia Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza kumwombea yule mtu, unamwombea, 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 unamwombea. Yeye kule hajui kama unamwombea, anavuka eneo ambapo alikuwa amekwama kwa sababu amekufurahisha. Petro na nani wale wasema sisi hatuna kitu, inuka ondoka zako hapa, acha kuombaomba hapa, hatuna kitu cha kukupa wewe, ondoka, inuka hapa. Alikuwa anaomba shilingi shilingi na anapata muujiza wake kwa sababu ameona akiendelea kukaa hapa hamna. Sasa mimi nazungumza kumfurahisha Mungu. Mungu kimfurahisha na yeye atatafuta kitu cha kukufurahisha. Wakati mwingine Mungu anajivuna. Si unaona Mungu anajivunia Ayubu, si ndio watu wa Mungu? Unamwonaje mtumishi wangu huko duniani? Mungu anajivunia, anamfurahisha. Hana mashaka na Ayubu, anamwambia unamwonaje mtumishi wangu huko duniani? Kwa sababu namzingira, kwa sababu namlinda, kwa sababu namfanya hivi, kwa sababu namfanya hivi. Aya basi nakuruhusu. Nenda kamfanye unavyofanya, uone. Mungu anasema uone kama ataniacha. Usipokuwa usiguse tu roho yake. Wewe gusa unayoyajua, sambaza mali, sambaza watoto, sambaza mbuzi, ng'ombe, mali zote, utajiri wote sambaza. Usio hivyo tu, piga na ugonjwa utajua mwenyewe. Lakini Ayubu ni mimi najivunia. Sasa Mungu na sisi anajivunia sisi. Sasa unapomfurahisha Mungu anasema unaona mwanangu, hivi hamjawahi kuona wazee kule anajivunia? Nimesomesha bwana. Mwanangu bwana, mwanangu ni doctor. Kwenye vijio vyao kule anajivunia, na mtoto wangu bwana. Sasa hivi yuko Ulaya, anatikisa tikisa na hao ni wazazi waliolea na wakafanikiwa watoto wao. Hivi wazazi hamfurahiki hivi, wazazi wako wachache. Unajisikiaje? Si unaweza unatamani hata upige sayu kidogo, yani ujumbe ufike, kwa sababu unasikia furaha. Sasa na Mungu wetu anajivunia kwa shetani, anamwambia mwanangu yuko vizuri, ametulia na mimi, pamoja na amekaa miaka ya kutosha, hajapata kile ambacho anakuwa nakiomba mimi. Unaona ametunza uaminifu wake. Sasa anavyonicha kwa uaminifu, haangalii nimempa sijampa, lakini ananicha. Kuna watoto akikuomba kitu ukimnyima ndio rafiki umeisha hapo. Simewahi kuona watoto wa namna hiyo. Anasema baba nani haupo, hakusalimii tena, hamuongei, hamtumi, enda dukani, hataki tena, pako mpe hitaji lake. Huyo sio mtoto anayejua mzazi wake vizuri. Mtoto ambaye anakupenda, mwenye mahusiano na wewe, hata ukimnyima, hauna leo mama, hauna leo baba, haya basi kesho Mungu atakupa, utanipa kesho. Haya, kanafurahi. Ukimtuma kanaenda, enda, unasema moyoni mwako unasema hakika huyu mtoto kwa vyovyote lazima nitafute hela. Amekugusa moyo wako. Hivi nazungumza msamiati mgumu sana watu wa Mungu kufurahisha. Nani hajawahi kufurahishwa kwenye maisha yake hapa? Yaani hafili hichi kitu ambacho mimi nafili. Nyosha mkono. Wangapi tumewahi kufurahishwa? Jambo lolote kwenye maisha yako tu. Yaani tangu ukue hujawahi kufurahishwa. Tunaenda kukuombea leo jioni ya leo ukafurahishwa. Sasa yule mtu ambaye anamcha Mungu katika roho na kweli, yule mtu anamfurahisha Mungu. Hamfurahishi mchungaji, hamfurahishi kiongozi wa ibada, hamfurahishi shemasi, hamfurahishi mzee wa kanisa, hamfurahishi mzee wa mtaa, hamfurahishi si kiongozi wa kwaya. Yaani unavyojibidisha wewe, haumfurahishi mtu, unamfurahisha nani? Sisi tutafurahi, furaha inaweza kaishia hapo, lakini Mungu anaweka kumbukumbu. Saa akiamua sasa kuanza kufurumusha mambo, watu watasema hakika, kwa sababu watu watamtukuza Mungu, wasema yule mama, mlokole yule mama, acha kabisa, watoto wake acha kabisa, watoto wake Mungu amewafanikisha, watoto wake amesoma, watoto wake Mungu amewapa kazi, watoto wake wengine wako huku.
Hao ni watu ambao wamemfurahisha Mungu. Bwana tusaidie sana. Kumfurahisha Mungu namna gani tena? Ili akufurahishe. Jambo lingine, kujitoa sana kwa mambo ya Mungu. Hebu tusome Warumi 12. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Itoe miili yako, toa mwili wako, toa maisha yako. Yaani jitoe. Mwingine anahurumia mwili, mimi siwezi kufunga. Nitafungaje maombi ya siku 40 kila saa, maombi ya mimi nitaenda kila siku. Mimi nitaenda kuomba, mimi nitakuwa kwenye mkesha. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe dhabihu. Jitoe mwili wako. Wakati mwingine unahitaji kutoa nguvu zako, mwili wako, akili zako. Mungu akiangalia hivi anasema, mwanangu mpendwa, umenifurahisha na mimi ngoja nikufurahishe. Hatusubiri kwenda kupewa taji mbinguni tu. Hapa hapa duniani tunakula maisha, tunaenjoy hapa hapa. Bwana tusaidie sana. Anaendelea, anasemaje? Iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana tusaidie sana. Ndio ibada yenu yenye maana. Toa mwili wako, toa muda wako, umia. Unachoka kabisa, unaumia, lakini unatoa sauti yako kwa sababu kuna kitu kinakukereketa ndani yako. Useme mama, step yananisumbua haya, kila saa usafi haya. Unamfanyia Bwana wako, anasema itoe miili yenu, tumika, omba. Usione kitu kwamba hapa unajibembeleza, mimi siwezi kuomba. Hakuna, tunatumia nguvu. Usifikiri mchezo, tunatumia nguvu, tunamwambia Bwana, tunaitoa miili yetu kama dhabihu, kujitoa kwa Bwana kwa bidii, bila kusema. Mtu akaangaza anasema, ya huyu kijana huyu, huyu mama huyu, huyu baba huyu, jamani anampenda Yesu jamani. Hivi watu wengine wanakuwa, kuna watu wengine miili ni hii hii, isipokuwa unajua nini unafanya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Msione watu wanajitoa toa hivi, unaona ama unapoteza. Naambia hakuna kupoteza muda. Unatafuta kumfurahisha Bwana, tafuta kumfurahisha Bwana. Unamwambia Bwana, mimi nimekuomba kwa Roho Mtakatifu anakuambia, umeniomba mwanangu, nenda kafanye usafi. Umeniomba mwanangu, nenda kamsalimie fulani. Umefanya, nenda kanisani kafanya moja mbili tatu nne. Mungu anakuelekeza mambo kwa sababu anataka kumfanyia, umguse ili nikufanyie hivi, fanya hivi. Anakuelekeza, unafanya. Yule mama akagundua siri. Ngoja nimfurahishe Mungu kupikia watumishi wa Mungu. Mnamfahamu yule mama mjane? Wasoma Biblia, mnamfahamu yule mama mtumishi wa Mungu anapita akamtengezeka chumba, akawa anampikia, akampigia wako na mwenzake. Baadaye siku ya mwisho akatamka neno na akapata mtoto, baadaye mtoto akafa, baadaye akafufuliwa. Mnamkumbuka? Jambo lingine hapo ni kujitoa kwa Mungu, kujitoa. Kwa sababu kuna vitu vingi, yani msifikiri tu kuomba tu ni nzuri, lakini Mungu anaweza kukupa maelekezo. Yaani watu wavivu ni hatari kubwa sana. Hivi niambieni mama zangu, niambieni vizuri kabisa, niambieni tuko taratibu. Hivi unaonaje una binti pale nyumbani mvivu? Mtoto wako umemzaa vizuri, ni mzuri kweli, ni mrembo kweli, kazi yake ni kuoga, kupaka rangi kucha, miguu mizuri, amenawa vizuri, amenawa vizuri, amepaka mafuta vizuri, nywele zake amepeka vizuri, alafu ni kavivu, hakajui kufua, hakajui kudeki, hakajui kupika. Unajisikiaje? Halijitumi, hakusaidii kulima, hakusaidii kwenye kufanya kazi zako, biashara zako zingine. Yaani yupo yupo tu, lipo na zura zura tu na chati chati na simu tu. Unajisikiaje kama mama baba? Si unajisikia vibaya sana? Sasa hivi ni Mungu nilikosea wapi? Ulikosea kwenye malezi. Sio wapi, ni malezi. Lakini toto linajituma, linajitoa, unakuta limepika chai, unakuta lina deki, unakuta limefanya hivi. Haupo sasa hivi unakuta limewasha jiko, ameshachemsha, anajua mama leo atapika hichi. Mama atafanya nini? Anakufurahisha. Yaani unaweza kubeba kakitueni, hata kama wako 10 unabana hata kakitu, wasione wenzake ukampenyezee. Wazazi mnafanyaga hivyo, mfanyaga hivyo? Si mnafanyaga? Kuna hapo wengine hataki kutoa siri. Mnafanya. Hiyo ni kujitoa, kutoa mwili wako, ni kumfurahisha nani? Kumfurahisha Mungu. Jambo lingine, kujituma sana. Kwa kujituma sana ili umfurahishe Mungu na kwa kujituma sana. Yaani watu wanaojituma sana, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe kanisani, watu wanaojituma sana, kwa kujituma sana unaweza kumfurahisha Mungu. Watu wanaojitoa hata kwenye kazi zao. Ndio maana unakuta mtu anapanda cheo haraka haraka, iwe kwenye siasa, iwe kwenye mambo ya kimungu, ya kiroho, iwe kwenye mambo ya kazi, iwe kwenye biashara. Mtu yeyote aliyeajiri mtu amsaidie kazi, wale wafanyakazi wanaojituma sana, hata ikitokea anapunguza wafanyakazi, wale wa kujituma hawapunguzwagi. Labda itokee kitu kitaka kimefutwa. Narudia tena wa ndugu zangu, watu wanajituma kazini ndio wa kupandishwa cheo wa kwanza. Watu wanajituma kazini ndio watu ambao wanapata ofa nyingi sana. Watu wanajituma nyumbani ndio watu ambao wanaofurahisha wazazi wao, ndio watu ambao wanavuna matunda wazazi wao. Hata urithi wao uko tofauti. Msidanganywe, baba, paso kwa paso, hakuna cha paso kwa paso. Mwenzako ameshapewa urithi huko kwingine, wewe unahangaika hapo kwa sababu wa kujituma na kuwafurahisha wazazi wao. Unapomfurahisha na yeye anakufurahisha, atatafuta kitu cha kukufurahisha tu. Mfurahishe Mungu akufurahishe kwa kujituma. Kitu chochote kikipita kwenye mikono yako, kifanye kwa kujituma sana sana. Jifunze hivyo, jitume sana. Kuna mafanikio makubwa sana, kuna kufurahisha sana. Hapa tunazungumza mambo ya kiroho, tunazungumza mambo ya kimwili.